Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, na hii ni baada ya wanaume wa Dar kuoneshwa kuletewa stori mingi sana katika maisha yao, kuonesha kwamba wenyewe wako simple sana na mapovu yamekuwa ni mengi sana, and of course mambo yamezidi kuwa mengi sana baada ya mheshimiwa kutekwa. Wanaume wa Dar sasa hivi wanalala na makopo ndani ili hata kwenda kujisaidia nje imekuwa ni shida sana, au ni maneno ambayo yametoka kwa wanaume wa mikoani. And of course leo kuna story ambayo ina trend sana kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na mimi nikasema ili niwe sambamba na wewe ni lazima nichukue usukani wa The Minutes TV ili kuhakikisha zile stori zote ambazo zinakuwa karibu na wewe tunaendana nazo. Moja kati ya caption ambayo imemake headline siku ya leo inamtoa dada wa taifa ambaye of course hataki kabisa kudondoka Tanzania ni Mangekimambi. Alichokiandika hiki hapa, ameanza na hashtag mbili, Irene Uwoya 8, Irene Uwoya 8, dogo janja na kupendaga ujue hii issue ningeenda nayo kaburini kama nilivyokupromise DM, ila huyo uliomfanya naye kanichamba bila kukosa. Alafu hii ndo moja kati ya silaha hot hot nilizonazo dhidi yake, unisamee tu mdogo wangu. Basi story ikawa hivyo, huyu nyumbu dogo janja walikuwa nyumbani kwa Helen wana hang out na kuvuta mabangi yao. Bangi zikamnogea nyumbu zikashuka mpaka kwenye akamkuta chali wa Arusha naye stress za mke wake. Basi wakaenda room na mumewe huyo mwenza, wakaanza kukwich kwich, alafu anampost Insta anamuita shemeji, ainaga au shemeji jamani. Nyumbu kabakiza kulala na mbwa tu huyo, eti ananiambia nijiangalie nilivyo. Uwi sasa na mimi na wewe nani mwanamke mwenye thamani? Dai mwenyewe sasa hivi akiambiwa achague mimi na wewe atakuchagua, atanichagua mimi na uzee wangu na kuchamba kote. That's how much uchi wako hauna thamani tena. Chini viguu vyangu, juu mwili kama wa Khadija Kopa. Hey, tako lako lenyewe pembe nne limeshuka hadi mapajani, hips full mabonde na milima, sura ya mbuzi anayo, sura hata mbuzi anayo. Kwendra. Mangekimambi ameweka maneno ya kashfa na vicheko vingi sana kwa mrembo ambao watu wengi wanamtegemea sana Tanzania. Namzungumzia Tanzania Sweetheart, mwanadada mrembo Miss Tanzania 2006 Wemasepetu. Watu wengi wanapenda kumuita the beautiful one Sweetheart TZ, moja kati ya warembo ambao wamemake headlines siku ya leo. Na mimi kama presenter wa The Minutes TV Bonish David, kazi yangu ilikuwa ni hiyo tu, kukusogezea hii story ili uweze kuenjoy. Napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kusubscribe the YouTube channel yetu kwa story zote mob ambazo unazipata.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.